Doddy, mimi nawaeleza, ngoja kwanza. Mimi nawaeleza Watanzania kwenye mifano ya mpira. Mpira unavyochezwa, yani sisi Watanzania tunacheza mpira, Ulaya mpira unachezwa zaidi. Wala sio stori za masiara masiara. Mimi sikutolei mfano wa gorofa, sijui limejengwa Kibiti, sijui limejengwa Bunju. Lile gorofa yale sio mpira. Yale ni mambo mengine yanahusiana, kwa sababu ukijenga gorofa litaishi vizazi na vizazi, haihusiani na sasa hivi. Yaani ni vizazi na vizazi. Lakini nikikwambia kuhusu mpira, kwa nini nimemtaja Manchester United? Watu wanaona kama masiara. Huyo nimemwona atakula sana vipepsi. Watu wanaona kwa nini Manchester United nimewataja. Nimewataja Manchester United. Kaa kimya, naongea baadhi.
Huyu ana matumaini pia.
Manchester United wana mwaka wa 11. Hawaamini kama kweli mwaka wa 11 hawana kombe la ligi kuu ya Uingereza. Kwa sababu gani? Walizoea kutengeneza timu kwenye mazingira ya zamani. Simba Sports wanatengeneza timu ya zamani, sio ya sasa hivi. Usajili wanaofanya Simba inakaa kamati ya usajili, yani wanachukuana kama sisi zamani tulikuwa tunakaa na kina Bin Club, wakina sijui yani unajua watu wa zamani mnakaa kikundi, mnaenda kutafuta wachezaji. Huyu anaenda kutafuta Bonyokwa, huyu anaenda Bunju, anaenda kujiokotea okotea, anasema huyu nitamlipa mimi, huyu utamlipa wewe.
Ah, ndio hivyo.
Kaka mpira shehe.
Ah, Mo karudi. Karudi Mo.
Kama karudi. Lameck Lawi yuko wapi?
Na ndo dawa yake.
Kama karudi, nisikilize Doddy, nyamaza hivyo hivyo. Kama karudi, imekuwaje Israeli Mwenda?
Swali la Kisugu hilo. Lameck Lawi yuko wapi?
Israeli Mwenda yuko wapi?
Kisugu.
Kama amerudi yule aliyokuwa anagombaniwa juzi kimchezaji kao hata huyo Aishi Manula yuko wapi? Shehe, nisikilize mimi, kamati zinakaa bado. Usajili wao wa kizamani.
Bwana huyu akitoa mifano ya wachezaji.
Sisi kwetu umemwona president anaingia front mwenyewe, anaenda kutafuta wachezaji. Anaenda kutafuta wachezaji ambao wana uwezo wa kuingia Yanga Afrika wakacheza. Umemwona Boka?
Hata
Ah, umemuona Boka?
siku tulimuona.
Wanakunihakikishia mimi na uhakikishia wa Tanzania kwamba wachezaji wa Yanga injinia yetu tunaochagua.
Shehe, shehe, nisikilize mimi, nakwambia tena Doddy.
Godi. Dodi. Dodi. Doddy.
Weka kimya. Wewe uliniambia ngoma kaibiwa airport yule.
Tulia wewe. Tulia. Wewe mtoto mdogo tu.
Yuko wapi ngoma?
Mimi nataka nikuweke sawa, tulia.
Amukia tu saizi. Wewe ulisema ngoma na ameibiwa airport wewe.
Unajua ngoja iko hivi.
Hivi una mchezaji wa kuibia airport saizi anakula red card na kosa?
Kuna muda mwingine unaweza ukajiuliza hawa kawaloge nani?
Nani?
Hawa watu wa Yanga.
Kwa nini?
Swali lilokuwa mezani, hoja na kitu ambacho chunguzwa ni vitu viwili tofauti. Yeye ameambiwa atoe sababu ya Simba kusema kwamba kuchukua kombe miaka mingapi? 10.
Hawafanikiwi
Mnasajili kizamani anasema.
Tulia kwanza wewe.
Mimi nimekwambia nasajili zamani.
Tulia basi.
Jibu ndio hilo.
Tulia basi. Yeye anakuja kuzungumzia aina watu namna ambavyo fanyaje walivyosajili. Anauliza Lawi yuko wapi? Yuko kwake.
Lawi kwa
Kwake. Anauliza fullback wa kulia wa Simba, Israel Mwenda yuko wapi? Wewe toa hoja za msingi. Kwa nini Simba miaka 10?
Doddy, Kisugu, subiri.
Mbadilishe mfumo wa usajili.
Kisugu, elimu yako ndogo sana kaka.
Huyu si memkwa.
Wakati nakuelezea, nisikilize, wakati nakuelezea aina ya usajili mnaofanya, mnasajili kizamani, ulitakiwa upokee uelewe.
Huyu si memkwa, na elimu anapata wapi? Wewe memkwa na ndio hoja hizo.
Kwa nini nimekwambia mnasajili kizamani? Na ndio maana mnafeli kwenye kurudisha thamani ya klabu yenu.
Kapuza Wewe subiri fika 10 unasema hiyo sio.
Shehe, naomba unielewe tena, narudia. Mnasajili kizamani.
Inakuhusu nini?
Laiti kama mngekuwa mnasajili kisasa, Lameck Lawi angekuwa Simba.
Wewe Godi, hebu tulia kwanza.
Laiti kama mngekuwa mnasajili kisasa. Umenielewa? Huyo nimekwambia wewe fullback wa kulia Israeli Mwenda angekuwa Simba. Mngekuwa mnasajili kisasa. Saizi yule midfielder anatoka KMC anaitwa nani? Awesu Awesu.
Mbona sasa nje ya mada?
Angekuwa pale. Yusufu Kagoma angekuwa pale.
Akiongea nje ya mada mnaona iko sahihi.
Simba saizi hata ile game ya ngao wala ya Yanga, Kagoma kwa midfield angetusumbua.
Sasa gorofa linaingia
Sasa kwa nini wote wako kwako wewe wana matatizo? Mbona wenzako hawana matatizo? Kisugu nimekutajia wewe mzee, narudia tena. Kagoma, Israeli Mwenda, Aishi Manula, Awesu Awesu. Kwani hapa tunamwongelea Lameck Lawi, tunamwongelea mchezaji mmoja? Kaka, narudia tena Kisugu, ukiukubali ukweli huu utabadilika.
Sio kaka hapo ndio bwana Doddy.
Utabadilika. Mkiukubali ukweli huu, tengenezeni timu kwanza kwenye matatizo ya usajili.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi leo nakupongeza.
Na watazamaji wa Azam TV watakuwa mashahidi umekubali kama kaka yako. Wewe ulikuwa unakataa, mimi nakwambia Mungu sio mnafiki. Tulia kwanza. Tulia kwanza wewe. Doddy.
Sawa.
Tulia.
Sawa. Haya kaka. Haya kaka.